Mimi naitwa Jumanne Mtinangi, ni kaimu mkurugenzi. Mpango uliopo katika eneo ambalo vilikuwepo vibanda vikiwepo Shilole na baa maarufu The Governors, tunaenda kujenga kituo cha afya. Kwa sasa kuna zahanati, lakini baada ya manispaa kutenga fedha inaenda kujenga kituo cha afya kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa manispaa kata ya Kinondoni na wengine watakaohitaji huduma za afya katika eneo hilo.
Utaratibu gani ulitumika mpaka kuondoa wale wafanyabiashara waliokuwa pale?
Kwanza ifahamike kwamba eneo ambalo naenda kujengwa kituo cha afya awali ilikuwa ni eneo la wazi, na manispaa imekuwa na utaratibu wa kuruhusu watu kutumia maeneo ya wazi kwa kipindi ambacho hayahitajiki. Sasa baada ya kuwa na mpango wa kujenga kituo cha afya katika eneo ambalo vibanda hivi vilikuwepo, cha kwanza walipewa taarifa na muda kwamba eneo hilo sasa hawataendelea kulitumia, badala yake litaenda kutumika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umma ambao ni kituo cha afya. Na wakaelekezwa baada ya huo muda waliopewa kumalizika, watatakiwa kuondoa vifaa walivyokuwa wameweka au maendelezo walioyafanya pale ili kupisha ujenzi huo kufanyika.
Okay, sawa. Na tunatamani tujue ujenzi wa iko kituo cha afya ambacho kitaenda kujengwa hapo utachukua muda gani?
Kituo cha afya ujenzi wake unavyokumbuka utachukua si chini ya miezi 6 ndo utakamilika, kwa sababu ni jengo la ghorofa, manake si jengo la kwenda kujenga kwa muda mfupi, ni jengo ambalo litachukua muda kidogo, kwa sababu taratibu za kiuhandisi ni kwamba kuna taratibu mbalimbali za majenzi na inahitaji muda.
Na mradi umetumia kiasi gani?
Mpaka sasa fedha ambayo ilikuwa imetengwa, yani fedha ambayo ipo ni milioni 500, lakini ni zaidi ya bilioni 1 ndo plani iliyoko ya ujenzi wa pale.
Na majadiliano ya kati ya serikali na wale wafanyabiashara waliokuwa pale, watu wanatamani kujua pia yalikuwaje na pia yalichukua muda gani mpaka kufikia maridhiano kwamba hawa watu wanatakiwa kuondoka.
Swala halikuwa maridhiano kwa sababu ni eneo ambalo walipewa kwa masharti kwamba wakati wowote likihitajika na kwa matumizi ya serikali, manake walipaswa kuondoka. Kwa ilikuwa sio swala la kwanza kuridhiana kwamba unaridhia au huridhii, hiyo haikuwepo. Ni kwamba unapopewa eneo la wazi, utaratibu wa manispaa ni kwamba unaambiwa kabisa tunakupa eneo litumie, lakini pindi tutakapolihitaji wakati wowote ni kwamba utapaswa kuondoka. Na hilo kila yeyote aliyepanga kwenye eneo la wazi anaelewa hivyo.
Notice muda gani ilichukua? Ilikuwa ni notice ya muda gani? Wao wanatakiwa mpaka muda gani wawe tayari wameshaondoka katika lile eneo?
Notice kwa eneo lile ziko ina stage mbalimbali, kwa sababu ya kwanza walipewa taarifa na ngazi ya kata, lakini ikaonekana hawakuweza kuondoka. Wakaja wakapewa taarifa na manispaa kwamba kuna mpango wa ujenzi wa kituo cha afya. Awali walipewa siku 14, lakini ukiangalia mpaka kuja kuanza kuondoa vifaa vyao ilichukua zaidi ya miezi 2, sababu wengi waliomba kwamba wapate nafasi ya kutafuta maeneo ambako wanaweza kufanya hiyo biashara nyingine. Kwa wale waliotaka kuonyeshwa maeneo mengine waliweza kuonyeshwa, lakini kwa wale ambao hawakuwa na uhitaji wa kuonyeshwa maeneo mengine yaliyoko wazi kwa ajili ya biashara hawakuweza kuonyeshwa.
Kuhusu eneo jipya ambalo wamehamishiwa hawa wafanyabiashara ni eneo gani? Liko wapi?
Kimsingi hakuna eneo walilohamishiwa. Kama nilivyosema, kwenye haya maeneo ya wazi wanapopangishwa wanaelekezwa kwamba pindi likihitajika atapaswa kuondoka, na maelekezo mengine ni kwamba wanapaswa kuweka miundombinu inayohamishika, kwa maana hawajengi kwa permanent structure, wanajenga kwa temporary structure. Na manispaa haina jukumu la kwamba watakapolihitaji hilo eneo basi wamtafutie labda huyo mfanyabiashara eneo jingine. Huo utaratibu kimsingi haupo.
Lakini.
Shilole wakati anazungumza jana alisema kwamba amepewa tayari eneo lingine kwa ajili ya kufanyia biashara na serikali.
Ya, Shilole aliomba baada ya kupewa notice, aliomba kwamba kama kuna maeneo mengine ya biashara basi aonyeshwe ili aweze kuchagua ni wapi anaweza kwenda kufanya biashara, na manispaa haikusita ilimuonyesha maeneo ambayo yako wazi ambayo mtu yeyote angeweza kuomba akafanya biashara. Sasa kama amekubali eneo mojawapo katika hayo aliyoonyeshwa ni jambo la heri, kwa sababu angeweza kuomba hata mtu mwingine yeyote, liko kwa ajili ya upangishaji kwa wale wanaohitaji.
Sawa, so far kwenye wilaya kuna eneo gani ambalo wengine mnalitazamia labda kwa siku za hivi karibuni kwa ajili ya kufanyia huduma za kijamii ambalo nalo ni eneo la wazi ambalo limetumika kwa biashara?
Manispaa ya Kinondoni na maeneo mengi, siwezi kusema kwa sasa ni lipi, na mengine ni mtu mwenyewe anaomba, anaona eneo liko wazi, tunaangalia mipango miji, matumizi yake ni yapi, kama linafaa kumpa afanye shughuli ambayo anaifanya anapewa. Kwa maeneo hayajaisha, maeneo yapo kwa wale wanaohitaji.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.